Naitwa Munira, ni mwanamke ambaye nimepitia vitu vingi sana katika maisha yangu, kiasi kwamba hakuna kitu ambacho kitanibabaisha katika maisha. Najivunia kwamba nimesoma, lakini elimu yangu bado haijanipatia kazi. Hivyo, nimeamua kununua mkokoteni wangu na kuanza biashara kuuza matunda. Kuna matunda ambayo nimesha katakata kabisa vipande na ninapaki katika take away na mengine matunda mazima. Ninaifurahia sana biashara yangu kwa sababu hainipi tumbo joto. Najua mwenyewe nafika saa ngapi ofisini, napumzika saa ngapi, sipigiwi kelele. Unajua katika maisha inawezekana katika familia yako ukawa unapata kila unachokihitaji, lakini mwisho wa siku utahitaji maisha yako. Mimi sio mwanamke ambaye naweza nikakaa nyumbani na kutegemea wazazi wangu. Wamenizaa na kunilea na wakanisomesha pia. Sijajaliwa kazi, licha nimejaribu sana sana kuomba kazi, lakini sijabahatika kupata. Nimesha tayari, nina uzoefu, nishafanya kazi nyingi sana, tofauti na kozi ambayo mimi nimesomea. Nishafanya kazi kwenye mahoteli, nishafanya kazi kwenye restaurant, nishafanya kazi za ofisi ofisi tu vingi. Lakini mwisho wa siku nimeamua nijiajiri mimi mwenyewe. Ninafanya biashara yangu ya matunda na ninaifurahia. Watu wengi wakiniona katika biashara yangu huwa hawaamini kama mimi ndiye mwenye hii biashara. Wananiona kama siendani na hii biashara. Kila mtu anazungumza la kwake. Napata changamoto nyingi sana sana katika hii biashara kwa wanaume, lakini changamoto zaidi kwa wanawake. Unajua katika biashara, ukiwa mfanya biashara, kuna lugha za kuongea na wateja. Kuna wanaume wengi huwa wanakuja ni wateja wangu, lakini mwisho wa siku wake zao wanakuwa na wivu juu yangu. Hivyo napokea matusi, malalamiko mengi, na napata kila aina ya fedheha. Lakini ni biashara ambayo nimeichagua. Bado kipato changu sio kikubwa cha kusema kwamba naweza nikafungua sehemu nikapaki hapo vitu vyangu vizuri. Ninaanza mdogo mdogo, bado najitafuta. Nimepanga chumba changu kimoja cha bei rahisi kabisa, 25,000 tu, kulingana na bajeti yangu na kipato changu. Unajua sasa hivi biashara mitandaoni. Kwa hivyo nimeandika pale namba zangu za simu katika mkokoteni wangu na ninafanya deliver. Lakini deliver yangu ni unajilipia mwenyewe usafiri. Cha kusaidia kwamba utanipigia simu, nitakuandalia na nitamtuma bodaboda anaweza akakuletea, au ukamtuma bodaboda wako anaweza akakuletea mzigo wako. Kuna siku wateja wanakuwa wengi, kuna siku wateja wanakuwa wa kujikokota. Kwa hivyo kulingana na siku inaanzaje. Kusema kweli kwa siku ya leo imekuwa siku sio nzuri kwangu kwa sababu biashara inaenda kidogo kidogo sana. Wakati nimekaa kwa muda mrefu sana sijapata mteja, akaja mkaka, akawa anahitaji matunda tofauti na yote nimtengenezee. Basi nikawa nimesimama, nikawa namfanyia kazi yake. Ikaja gari ikasimama na kupiga honi. Nikageuka kwa haraka na kutazama. Akanionyeshea ishara ya kuniita. Basi nikasogea pale na kumsikiliza. Tulisalimiana kisha nikawakaribisha. Alikuwa mwanaume na mwanamke. Bila shaka alikuwa ni mpenzi wake au mke wake. Lakini yule mwanamke alinitazama kwa dharau sana, akanipandisha na kunishusha. Yaani nishazoea vitu kama hivyo, kwa hivyo nika-ignore tu. Mume wake aliniulizia bei za matunda ambazo anahitaji, nikamtajia na akasema niwapatie. Nikachukua na kuwapelekea. Wakati yule mwanamke anatoa hela aliniambia nizunguke niende kwa dirishani kwa upande wake. Nikazunguka na kwenda dirishani kwake. Alinipatia pesa. Wakati napokea akapiga chafya. Basi mafua yake yote yakaniangukia mimi mkononi.